Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Hamisa Mobetto. Tuko na Hamisa Mobetto, pendeza kweli kweli, akiwa amepiga zake picha hapo kama tatu hivi, akiwa kwenye Range Rover Velar yake na kuandika hapa kiujumbe fulani hivi. IDRIS SULTAN hapa kaweka comment. Naona hapa MC Grabi kaweka comment, lakini pia hapa naona Rose Ndauka, lakini pia hapa namuona nani huyo anajiita Thuri, Suri Fongoro. Okay. Akaja akasema Video Vidox hapa naona na watu wengine kadha wa kadha, mastaa kama wote mweza kuweka comment zao hapa kwa Hamisa Mobetto. Baada ya kupost hizo picha amependeza kweli kweli katika kigauni fulani hivi. Hiki ni cha blue Yeah, blue fulani hivi ambayo imekolea kweli kweli. Hamisa akaja akasema kwamba I'm going to make you proud, not to self. Not to self. Akaweka kiemoji kama cha mtu ile pen anaandika kwamba I'm going to make you proud, kwamba bwana nitajifanya ujivunie, naenda kukufanya ujivunie. IDRIS SULTAN akaja akasema kwamba naitwa self, naitwa self. Hamisa Mobetto akaja tu akaweka emoji ya kucheka. Hata hapa naona pia wamecheka kweli kweli. Yeye akaja akasema beautiful as always. Kwa sasa kwamba Misa minyota, Misa mirenji, Misa mifashion, Misa minywele, Misa miardhi, Misa kivutio cha taifa. Yeye akaja akasema umesahau nyumba na ardhi. Huyu akaja akasema kwamba sijui niseme nini aisee, umemaliza vyote. Huyu akaja akasema Misa ni Misa mipanado. Maana wengine wakisikia jina lake tu pressure zinawapanda. MC Grabia akaja akasema back city, back city. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba tajiri yangu nimekumisi. Tajiri wangu nimekumisi. Hapa huyu akaja akasema queen herself. Hamisa akaja akasema yes sir, yes sir. Kwa sababu kwamba kama na wewe unamuona Hamisa Mobetto wangu ana kaalama kamguu kakuungua moto, hebu gongeni like hapa. Yeye akaja akasema hajaungua, hiyo ni alama ya kuzaliwa, anaifichaga tu kwa kuedit, ndio maana wengine hamjazoea kuiona. Yeye akaja akasema kwamba that birthmark dear, na sio alama ya kuungua. Yeye akaja akasema kwamba ndio, umeona leo. Yeye akaja akasema kwamba kamguu bwana. Huyo akaja akasema no, sio alama hiyo ni alama ya kuzaliwa hiyo. Yako nayo, angalia tu vizuri. Anasema kwamba hilo kovu kama ni la kwamba hiyo ni alama ya kuzaliwa, angalia tu vizuri, hilo kovu halifanani kama ni la moto. Akaja akasema inawezekana ni moto wa Yesu, lakini akaja akasema kwa kweli hapo umenena aisee. Lakini pia hapa hapa naona huyu akaja akasema kwamba Hami baby. Hamisa Mobetto akaja akasema yes sister. Huyu ni Silvia Nduka. Akaja akasema kwamba mtu asiguse comment ya Hamisa tafadhali. Akaja akasema pia anajiita Mbaure Loaded, akaja akasema kwa emoji ya moto. Hamisa Mobetto akaja akaweka emoji ya love. Hamisa Mobetto akaweka emoji ya love Mbaure. Ona bwana. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba hapa kuna mwanaume alitamani awe mwanamke. Akaja akasema kwamba huyo ni Juma Lokole huyo. Watu wanadharau. Ya bwana. Yeye akaja akasema dadangu Hamisa Mobetto tunauza bata online. Tunakutumia pesa alafu sisi unatuelekeza ulipo, bata wanakufuata ulipo. Yeye akaja akasema da, nimecheka kama fali, ili tunauza bata online. Kwa sababu kwamba eti Eliza anasema range yako ni mabati. Yeye akaja akasema kwamba nyie wachokozi unataka Eliza alianzishe tena. Video Vidox akaja kwa emoji ya love, Hamisa akamwekea emoji ya love pia. Huyo mpembe akaja akasema fanya kazi mama, walikusimanga sana watu. Kwa sababu kwamba Hamisa nakupenda wewe na huyo bwanako. Huyo akaja mwingine pia akasema kwamba anasemaje? Anasema kupata bati kama hili bonyeza ngapi jamani? Huyo akaja akasema yaonekana shemeji kasema amen. Mwingine pia akaja akasema kwamba mrembo kama mrembo anakupenda Hamisa Mobetto, dada mpole sana wewe. Yeye akaja akasema Hamisa outfit after you. Mwingine pia akaja akasema mashallah Hamisa wetu, I love no matter what. Yeye akaja akasema umependeza Hamisa. Yeye akaja akasema kwamba anaitwa Not. Faima Huyu anajiita ni Fire Ferrari akaja akaweka emoji ya love, Faima akamjibu kwa kumwekea emoji ya love pia. Yakaja akasema mashallah mashallah, Faima umependeza. Yakaja akasema wow, you're so classy. Yakaja akasema kwamba do it mama. Mwingine pia akaja akasema nimejifunza kitu kwa Hamisa Mobetto, wakati maadui wanahangaika kukuchafua, wewe wanyoshe kwa kufanya vitu vya maana, kukaa kimya nalo ni jibu. Anasema hilo ndo ninalojifunza kutoka kwa Hamisa. Kwa sababu kwamba basi wakiona hivyo ndo wana paniki. Anasema hivi kuna mtu kweli apende Range Rover, living sweet life. Oh, who? Kuna namna wana kuadmire kimya kimya, keep pushing darling. Mwingine pia akaja akasema kwamba izingatiwe hiyo range yake jamani. Huyu akaja akasema I'm so proud of you Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba tutafuteni hela jamani, vitu kama hivi ni simple sana kuvipata katika maisha. Huyu akaja akasema kwamba I love this place. Kwamba their food is so delicious. Huyu akaja akasema kwamba mdada mwenye nyota yake mjini na kupenda mpaka na kupenda tena. Huyu akaja akasema kwamba mambo ni yapendayo, mambo asiyoyapenda ndunji haya. Anasema kwamba anaungulika huko aliko. Huyu akaja akasema hivi kumbe Hamisa Mobetto hunaga tattoo eh? Hongera kwa hilo. Huyu akaja akasema na wala bandikagi kucha. Huyu akaja akasema kwamba we mama wewe, aisee demu umenyoka kweli aisee. Anasema wewe sio Mtanzania aisee, wewe ni another level. Diamond Platnumz na Majizo wala sio type yako tena. Sema ndo hivyo walikuwahi. Jamani, yani Watanzania bwana, tunashindwa kujikubali sisi wenyewe. Mtu akipendeza, wewe sio Mtanzania, unataka wewe nchi gani? Unataka wewe nchi gani jamani? Wewe sio Mtanzania, unataka wewe nchi gani? Kwa Tanzania sisi tunaishi na wabaya wabaya tu. Kwa sababu kwamba balozi kazini, yakaja akasema karibu sana wateja. Okay, kwa sababu kwamba Hamisa umevaa kiatu kama changu jamani. Anasema na mimi Mungu anipandishe hivyo. Yakaja akasema mshua kuna muda Hamisa Mobetto hata yeye ana chukia mwili wake.